Naibu wa Rais nchini Kenya Rigathi Gachagua ameiambia kaunti zisitarajie pesa zozote kutoka kwa serikali kwa minajili ya kukabiliana na athari za El Nino. Badala yake, Gachagua amewataka magavana kutumia pesa ya mpango wa dharura kuwasaidia watu walioathirika na mafuriko.
We are therefore a little bit shocked when we see governors complaining that they are yet to receive money for El Nino from the national government. Such money is not forthcoming. They are expected to use emergency money within their financial provision and to reallocate money within their budget to intervene for the people that they govern.
Hata hivyo, maneno ya naibu wa rais Rigathi Gachagua ni kinyume na alichosema Jumanne akiwa Mombasa, ambapo alitangaza kuwa serikali ya kitaifa imetoa shilingi bilioni 10 kwa kaunti zilizoathiriwa vikali na mvua na mafuriko ya El Nino. Baraza la magavana pia wametofautiana na kauli ya Gachagua wakisema hawajapokea mgao wowote kutoka kwa serikali kukabiliana na janga la mvua ya El Nino.
To date, we wish to state and clarify that county governments have not received any allocation from the national government to go towards mitigation measures for El Nino. As a matter of fact, counties are owed a total of 62.58 billion from the equitable share that is yet to be disbursed.